Karibu Tuzo Online.
Yes, ni dakika ngumu kweli kweli, dakika 90 zikikamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, klabu ya Simba ikiibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo uliokuwa mgumu kweli kweli mbele ya Tanzania Prison. Baada ya dakika 90 kukamilika, ikiwa imeibukwa na utata mkubwa sana wa penalty ambayo ilitokea hii leo iliyoipa ushindi klabu ya Simba. George Ambangile anatupa tathmini ya kile ambacho amekiona kwenye mchezo wa hii leo. Kwanza anaanza kwa kuandika na kusema heartbreaking. Hakuna kitu kingine ambacho kocha Patrick Odhiambo angetaka kutoka kwa wachezaji wake kwa dakika zote 90. Walizuia vizuri sana. Hakuna space kubwa baina ya mchezaji na mchezaji, hakuna space kubwa baina ya mstari mmoja na mwingine. Ulinzi, kiungo na ushambuliaji. Wachezaji wa Prison hawakufanya faulo zisizo za lazima hasa katika mita 30 za mwisho. Walichokosa ni nini Prison? Mpango wao wa counter attack ulikuwa mzuri hasa kipindi cha kwanza. Nafasi kama tatu hivi zilikosa ubora stahiki kuweza kulenga goli na kusubiri mazao yake. Sabianka Mbangula pamoja na Marco Muhiru. Ya Marco Muhiru ilikuwa nafasi ngumu sana, technique ngumu kuunganisha cross. Walijua fullbacks wa Simba watasogea juu na space ndio itakuwa maeneo yao. Nafikiri Simba walifanya kazi ya uzuiaji kwa Prison iwe rahisi sana kwa dakika zote 90. Unacheza na timu ambayo inazuia chini, low block. Wapi ilikuwa shida kwa Simba? Moja, waliubana sana uwanja badala ya kuutanua zaidi ili kufanya Prison wazuie eneo kubwa la uwanja. Mbili, hakuna wanaokimbia nyuma ya safu ya ulinzi ya kiungo ya Prison. Kila mmoja anahitaji mpira mguuni, runners behind. Tatu, mpira unakaa miguuni kwa wachezaji kwa muda mrefu badala ya kuachia mpira utembee haraka, move the ball quicker. Nne, una Kagere ndani alafu Prison wanakabia chini sana, maana yake mpira kufika kwa Medi ni kwa njia ya cross, lakini hazipigwi pia. Tano, kwa nini defensive midfielder wawili dhidi ya timu inayozuia chini sana? Sio dhambi kama mmoja kati ya hao wawili anafanya mikimbio ya kusaidia juu, hasa nyuma ya mstari wa kiungo wa Prison. Sita, nilijua Sako kuingia angeenda kutanua uwanja pembeni na kushambulia spaces nyuma ya fullbacks, naye akaenda ndani. Note, wachezaji 11 wa Prison nafikiri hawadaiwi na kocha wao. Hakukuwa na abiria uwanjani, wote walijituma. Mbili, Enoki Inonga anafurahia sana kuzuia, anapenda kuzuia, anawapa Simba bima nzuri nyuma, hasa dhidi ya counter attacks. Tatu, mwamuzi anajua alichokuwa anafikiria, aliona nini kuamua kwamba ile ni penalty. Unaonea huruma Prison, wapo chini ya msimamo kwao, kila alama ni dhahabu. Wamecheza vizuri, halafu refa bado kafanya vile. Anamaliza hivyo George Ambangile tathmini yake kwa kile ambacho amekiona kwenye dakika 90 za mchezo wa hii leo Simba dhidi ya Tanzania Prison.